Kila kakona, lakini tumemwona Mungu akitutetea. Jameni, wacha tukarudishe sifa na utukufu kwenye kiti cha enzi. Shukuruni, shukuruni watoto wangu, shukuruni kwa ajili ya jambo hili kabla hatujaingia kwa maandiko. Shukuruni kwa sababu Mungu anasikia na anaona na anatenda. Shukuruni kabisa.
Nakupenda wewe ni Mungu mwaminifu, nakupenda umekwisha kutukuka Bwana, nakupenda umeshakwisha kutamalaki, nakupenda umeshakwisha kuinuliwa, nakupenda umeshakwisha kuhimidiwa. Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana liinuliwe. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye wa kulinganishwa nawe, hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe. You are mighty Holy Spirit of God, you are great Jehovah, you are a wonderful and a merciful God. Bwana wangu tukuka, tamalaki, inuliwa, abudiwa. Unastahili Roho wa Mungu, unastahili Jehova Jireh, unastahili kupata maabudu, unastahili na kuinuliwa, unastahili Baba na kuhimidiwa. Asante, umetenda mema, asante maana umeinuliwa, asante umetenda maajabu, asante umehimidiwa, asante hakuna kama wewe, asante ewe Jehova, umenyamazisha vinywa vya wengi. Jina lako Bwana liinuliwe, jina lako Baba litukuzwe.
Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mfalme Yesu, tunainua mikono mbele za kiti chako cha enzi. Mfalme, umetenda makubwa na ya ajabu. Yesu, tunasema ni asante. Yesu, tunasema ni asante. Mtakatifu, tunasema ni asante. Wema wako na fadhili zako za ajabu tunasema ni asante. Yesu, tunasema ni asante. Yesu, tunasema ni asante. Kunyamazisha nchi Baba, tunasema ni asante. Yesu wa Nazareti, tunasema ni asante. Utukufu na sifa ni zako Baba, tunakupenda Mfalme Mungu wa Israeli, tunakupenda. Jina lako ni jina lenye uweza, jina lako ni jina lenye mamlaka, jina lako ni jina lenye ukombozi. Asante Mungu wetu wa mbinguni, asante umetukomboa na mauti, asante umetukomboa na mauti, asante umetukomboa na mauti, asante umetuokoa na yale yaliyokuwa yamepangwa. Asante kwa kuwa utakubali nchi yetu kumwaga damu. Asante kwa kuwa utakubali nchi yetu kutawanyika. Asante kwa kuwa naenda kuweka nchi yetu pamoja. Asante kwa kule yule pepo mchafu amepata kushindwa. Asante Bwana Yesu, mfalme wa amani. Asante kwa kuwa Baba umesikia na umetenda. Tunakukabidhi tu utukufu wote. Asante Mungu wa Abrahamu. Asante Mtakatifu. Na wiki hii tumekuahidi Baba, tutafunga hizo siku 7 Mtakatifu, kuanzia kesho mpaka Jumapili. Baba yangu, utatupa nguvu hata kama si Jumapili, tufungue Jumamosi. Yesu, hizi siku 3 tutasihamasisha vizuri, na tutakuwa hapa kwa wiki mzima tukisujudu na kusema wewe ni Ebeneza, na kwa sababu unaenda kututendea makubwa tutayashuhudia mahali hapa. Yesu, tunasema ni asante. Yesu, tunasema ni asante. Mfalme, tunasema ni asante. Jehova Jireh, tunasema ni asante. Baba, kwa kuwa unaenda kututetea tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni Mungu wetu. Umetuita na tumesikia Baba. Tumekuita na umesikia Mfalme. Umetutetea hata na umwagikaji wa damu. Umepatia nchi yote amani. Tumeona watu wote wametulia na utulivu wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya nchi yetu. Asante kwa ajili ya country yetu. Asante kwa ajili ya kunyamazisha vinywa vya maadui. Asante kwa kuwa Baba umewasambaratisha. Asante kwa kuwa kila jambo umelitenda kwa utukufu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, Bwana Yesu Kristo, nimeomba Baba na kuamini. Haleluya!
Yeremia mlango ule wa 17 mstari ni wa 14.
Inua mikono yako straight na uamini, uamini sana, kwa sababu leo ninataka huko ndani, bado tuko kwa hiyo ibada ya kila silent silent killer.
Silent killer. Una mtu unacheka na yeye anakuchekesha mpaka mwisho. Usiku mzima lali, analala akikukorogea. Fulani upatwiki hata hoa tena. Umemroga na wewe leo uko mahali pabaya. Huyu mama alishuhudia hapo akasema amebarikiwa, hata wahi kubarikiwa tena. Mtumishi ndiye amesema acha atafanya nini? Tutamtumia nakwambia leo huyo mtu ako na hiyo mavitu. Leo tuko na yeye. Wangapi wanasema tuwe na yeye? Wangapi wanasema tuwe tayari? Muko tayari? Haya, kasirika basi na uchukue imani. Taka uinuke kabisa uwe shujaa. Hiyo mambo inatendeka hata wewe imekupata. Umefungiwa milango, umekuwa ni mtu wa madini. Huwezi kupata pesa. Satani lazima kisima leo kifunguliwe. Najua kimefunguliwa lakini leo mpaka tuende ndani ya hiyo maombi ndani. Ati inaitwa nini? Yeah. Silent killer. Wangapi wanataka leo tumalizane na silent killer? Hata mimi niko hapo. Hata kama yuko nyumbani kwenu tutamweka mkononi. Haya, inua mikono yako straight.
Yeremia 17 mstari wa 14. Uniponye e Bwana,
Hebu sikia, nataka kila mtu sauti yake atamke kwa ujasiri.
uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Uniokoe nami nitaokoka.
Anza tena. Inua mikono straight. Mimi sijui kwa nini mikono yako imeoza. Inua mikono mbele za kiti cha enzi. Mbingu zinakuona na mahitaji yako. Mbingu zinakuona na mashida uliyo nayo. Kama uinui mikono, siwe ni shetani.
Uniponye e Bwana,
Uniponye ee Bwana,
nami nitaponyeka.
nami nitaponyeka.
Uniokoe nami nitaokoka.
Uniokoe, nami nitaokoka.
Kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Amen. Sema amen.
Tazama, wao waliniambia,
Waliniambia, wao waliniambia neno la Bwana liko wapi?
neno la Bwana liko wapi? Na lije basi.
Na lije. Basi unaona, kila siku unashinda kanisani na wewe nyumba yako inafungwa. Kila siku unashinda kanisani, biashara yako imeara. Kila siku unakuwa uko kanisani, lakini maisha yako hayabadiliki. Unaketi maisha ya mahangaiko, maisha ya kulia. Umeona umeolewa, kuolewa hata hakuko tena. Mara maaccident kama yale yamenipata. Nikitamka kitu hapa hivi, hata nitakuwa naogopa kuambia mambo. Hiyo jambo linakimbiwa nayo inafungwa. Tukisema tufanye tu kitu na panakuwa na pepo hapa ambao ni wa mwanamke amesha connect na kuzimu, wanaenda kufanya haya maneno. Hii? Kwani hii ndio nini? Na sasa wameanza kuonekana live live. Na ninaomba Mungu akufunulie tena, akutumie kabisa, akufunulie, akuletea hao wanawake. Ndio nisikie kama ni the same na wale niliona. Sema amen. Yaani hizo chupa saba ndizo tumeweka hapa, lazima tuzivunje leo. Wangapi wako tayari kuvunja hiyo machupa? Wangapi wako tayari kuharibu kabisa? Ehe. Soma.
Mimi hapa sikufanya haraka kuacha kuwa mchungaji nyuma yako, wala sikuitamani
Mimi hapa kufanya haraka kuacha kuwa mchungaji nyuma yako, wala sikuitamani wala sikuitamani siku ya maradhi ya kufisha.
Sikuitamani siku ya maradhi ya kufisha. Wewe unajua yaliyotoka midomoni mwangu yalikuwa mbele za uso wako.
Wewe unajua yaliyotoka midomoni mwangu yalikuwa mbele za uso wako. Bwana anajua jinsi wewe unakuja kanisani. Bwana anajua jinsi wewe matakio yako unayotaka. Bwana anajua ni wapi wewe umelemewa na mzigo mzito. Bwana anajua ndoa yako ni wapi imekuwa shida. Bwana anajua umekuwa na madeni ngapi. Bwana anajua unasikia hizo vitu vyote. Hata mtoto amekuwa shetani. Hata mimi hapa watoto wangu pia wote wamekuwa tu hivyo. Kwa hivyo ni kitu kiko hapa na lazima kiende. Lazima kifanye nini? Lazima kifanye nini? Ipende isipende, kila roho itakanyaga nje. Hata hiyo kitu nikatambua ndio kitu. Wakati Uhuru alikuja hapa, walitutengea Uhuru mbali, asirudi hapa. Kila kitu kikitamkwa hapa kizuri, wanachukua kubadilisha. Na wao tuko na wao leo. Leo ni leo. Mwambie leo ni leo. Useme na ujasiri, leo ni leo. Wewe pepo mchafu, leo ni leo. Kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto hiyo juu.
Endelea kabisa.
Kwa jina la Yesu. Hiyo chupa, hizo machupa, mahali waliweka, mahali ilitupwa, tamuka kabisa.
Moto. Moto.
Choma hiyo mashida yote. Tamuka kabisa na nguvu na ujasiri. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Tamuka katika jina la Yesu Kristo.
Naendelea kusema, usiwe sababu ya hofu kuu kwangu mimi. Hiyo Yeremia 17 huu mstari wa 14. Uniponye e Bwana,
Uniponye ee Bwana,
nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
nami nitaponyeka. Uniokoe, nami nitaokoka. Kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, twende pamoja. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Yaani ni siku njema. Yale mahangaiko umehangaika. Kama vile naumwa na mguu hivi. Najua nilienda safari ndefu. Unaona napenda kutembea. Hata saa hii nataka kutembea lakini mguu unanionjea sukari. Unaona naketi chini. Sababu naye nimekuja hapa mapema. Bwana amenena neno. Akasema
Maana nitakurudishia afya.
maana wewe na ugonjwa wako hata mimi leo nitaponywa.
Amen.
Wewe hata wewe uko hapa uko na ugonjwa wa ukimwi, kansa, high blood pressure, sukari, magonjwa yote yale uko nayo. Sikiza sauti ya Mungu, soma tena.
Maana nitakurudishia afya,
Maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya jeraha zako,
nami nitakuponya jeraha zako.
asema Bwana.
Amen. Asema Bwana. Amen.
Amen.
Ndizo kulumana ni moyo. Nauliza nitaanguka juu ya meza ni raha. Nimesikia kufanya pungulio. Kwa sababu nimesikia raha sana, nitaponywa jeraha zangu. Yaani zile jeraha ziko na nafsi yangu. Yesu leo amesikia kilio changu. Leo amesikia kilio chako.
Amen.
Ile machupa waliweka wakiandika ati ni ya accident. Hiyo chupa tunaponja.
Vunja,
Hey, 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 tena. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja hiyo chupa ya mauti. Vunja, vunja kabisa.
vunja, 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 vunja.
Vunja na mchawi mwenyewe. Vunja na hiyo kamati yote. Vunja katika jina la Yesu Kristo. Hizo chupa.
Kwa Sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema
Kwa sababu wamekuita mwenye kutubu. Haya, unasikia vile hiyo neno inasema, wakati unaonekana ukiteseka, wakati unaonekana ukiumwa. Nasikia mwingine hapa aliroga mwingine kwa mdomo hapa, kamroga akawa hawezi meza kitu. Ndio bahati ende. Pona mpanda.
ponda,
Ponda yeye. Ponda yeye kabisa. Ponda, vunja yeye kabisa. Vunja yeye kabisa. Vunja kabisa kabisa.
vunja, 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 vunja,
Vunja, vunja yeye. Vunja kabisa kabisa. Vunja huyo ndiye mchawi wako. Vunja kabisa mkamwe. Vunja kabisa kabisa. Vunja kwa jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Nitahubiri ile chafu. Tafikiria sijaokoka, nimeokoka. Siwezi kukaa na mbwa mwitu. Hiyo ni mbwa mwitu. Yesu panda.
Ponda,
Hiyo mbwa mwitu katika Yesu, Yesu panda.
ponda.
Panda. Hao watu wanaharibu kanisa.
Inua mikono yako twende pamoja. Wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Yaani unaona wanasema wameokoka lakini wao hawako katika kwenda mbinguni. Wako pale wakae wakiwa vizuizi vya kisima cha neema cha mwana wa Daudi. Wamekuwa tu ni mateso. Mko na yeye hapa. Mwambie basi wewe, kwa sababu wewe ndio, mwambie wewe. Wewe Silent killer. Leo nimekuwahi. Una bahati. Si unaona uchawi wako umeonekana. Umekuwa ukifanya ukiwa umeficha. Lakini leo umeshapatikana. Kuanzia last week uko mikononi sasa.
Inua mikono yako. Kitabu cha Ezekieli mlango wa 47 mstari wa 12.
Inua mikono kabisa. Bwana amekwambia ataenda kukuponya na hao madudu unakaa nayo karibu.
Amen.
Pepo tu, pepo tu itaondoka. Twende.
Na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula.
Baada ya maombi haya, inua mikono yako juu mbinguni. Baada ya maombi haya, baada ya maombi haya, wacheni niwaambie, upande huu na upande huu kunaenda kuchipuka kitu cha matunda. Mtu uliye wa uhai, mtu uliye na pesa, na matawi yake ni dawa.
Amen.
Hai, ni mwenye niza kuluma na ba. Ai. We, inua mikono yako.
Ambao
Ngoja, ngoja, ngoja. Inua mikono yako. Sema, Mungu wa Israeli, hapa nilipo na kungojea. Baba yangu usiniache. Niponye majira yangu. Niponye majira yangu. Umeniambia utaniponya. Leo uniponye. Sasa ati kutapandwa. Hebu rudia hiyo maandiko tena, inua mkono wako juu.
na karibu na mto, na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula.
Leo fukara umeisha. Leo fukara umeisha. Madeni yameisha. Ndoa kuvunjika imeisha. Mahitaji yenu imeisha.
Amen.
Hey. Hey.
Ambao majani yake hayatanyauka,
Inua mikono yako kabisa.
ambao majani yake hayatanyauka, Wala matunda yake hayatatindika kamwe.
Huyo ni Mungu amekwambia. Baada ya Jumapili iliyopita, machupa saba zimetolewa zikiwa zimebeba mashida zako. Na Bwana sasa leo nakwambia anaenda kupanda mti mpya, upande huu kando ya mto na upande huu kando ya mto. Na hiyo miti itakuwa ya baraka tupu, itakuwa na matunda ya kila aina, itakuwa na chakula cha kila aina, itakuwa na pesa, itakuwa na uhai, itakuwa na dawa. Hiyo ndio jumbe Yesu ananena. Mwenye kukuroga atakipata. Twende.
Utatoa matunda mapya kila mwezi.
Mashida imeenda kwako ama haijaenda? Hebu yakamata yarushe nyuma yako. Rushe kabisa. Rudishe kabisa. Mwenye machupa, rudishe hiyo chupa. Katika jina la Yesu Kristo. Lazima Yesu aonekane.
Na mikono yako.